Na mtazamaji, basi katika makala yetu maarufu ya kila wikendi Mwanamke Ngangari, hii leo tunakwenda moja kwa moja hadi eneo la Nyeri ambapo tunakutana naye Joyce Wanjiku ambaye ni mlezi wa wazee katika eneo hilo, shughuli ambayo imempatia nafasi ya kutambulika kimataifa na vile vile kupata tuzo kutokana na juhudi zake za kuimarisha maisha ya wazee. Hii hapa taarifa yake na Carol Nderi.
Wakati anahisi ameridhika zaidi ni wakati anapojumuika na wakongwe wanaohitaji mapenzi, maelewano na maslahi yao kuzingatiwa. Joyce Wanjiku amejitolea kuwatunza Wakenya waliokula chumvi na zaidi wale waliotelekezwa na jamii. Wanjiku anayefahamika zaidi nyumbani Nyeri kwa jina la majazi la Wanjiku wa Andũ Akũrũ, yaani Wanjiku wa watu wazee, huwatembelea wakongwe wanaomhitaji na hata kuandaa karamu kwa ajili yao mara kwa mara. Mwaka jana alituzwa tuzo la kimataifa la kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tuzo alilokabidhiwa na Bi Deloris Jordan, mamake mwanaspoti maarufu Michael Jordan, kutokana na kazi yake ya kuwatunza wazee katika shirika la Purity Elderly Care Foundation. Tunampata nyumbani kwake mjini Nyeri akitayarisha chamcha. Wanjiku mwenye umri wa miaka 43 amepitia mengi katika maisha yake, haswa alipokuwa na miaka 26 alipohamia Ujerumani.
Sasa nikaanza kupickpocket, nikaanza kwenda kwa supermarket, naibia watu, naenda kwa restaurants na waibie tu kitu kidogo kidogo hivi. Yeah, nikakuwa kamwizi kadogo.
Maisha yalimlemea kiasi cha yeye kuishi mitaani.
Nilikuwa nalala kwa bridge kwa hizo macartons. Kwa hivyo nilikuwa chokora for some time.
Baada ya mambo kuwa magumu zaidi, alirudi Kenya baada ya miezi 8 na kuanza maisha upya. Kwa kuwa damu nzito kuliko maji, familia yake ilimpa usaidizi na akaelekea Africa Kusini kusoma.
In fact, nilikuwa karibu ku take up employment in Australia, but then I think the illness of my mom ikanifanya nisiende.
Kifo cha mamake Purity baada ya kuugua saratani ndicho kilimfanya kurudi Kenya kwa minajili ya kuwatunza wakongwe. Na je, mbona dada mrembo mwenye umri wa miaka 43 anaishi peke yake, hana mume wala watoto?
Na sio kujikuta, it's choice and they have consequences, and I think I'm living the best life ever.
Ataendelea kuzingatia maslahi ya kina nyanya na babu wanaomhitaji na anahimiza jamii kuwakumbuka wazee. Carol Nderi, KTN, katika makala ya Mwanamke Ngangari.